Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kwenye gazeti la Habari Leo leo nimeona kwamba mhariri kiongozi wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN, Rais Samia Suluhu Hassan ameandika tahariri katika gazeti la leo, yaani la Ijumaa mosi. Nikasema mimi ni nani nisiende kusoma tahariri iliyoandikwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikalishika gazeti langu la Habari Leo la Julai mosi. Tahariri inaanza kupatikana mwanzoni tu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ikiwa imeandikwa tahariri miaka 30 ya vyama vingi, changamoto na mustakabali kusonga mbele. Acha nikupitishe para kwa para, mstari kwa mstari, neno kwa neno. Leo Tanzania inatimiza miaka 30 tangu irejee rasmi katika siasa za mfumo wa vyama vingi. Katika kipindi hicho taifa letu limepitia katika kipindi cha furaha, MAJONZI, misukosuko na changamoto zote kutokana na taifa kuanza njia mpya. Jambo hili si jepesi kwa sababu nyakati hizo hazikuwa rahisi duniani kote. Miaka ambayo Tanzania ilirejea katika mfumo huo ulikuwa ni miaka migumu, miaka mwanzoni mwa mwaka 1990. Ndiyo ilishuhudia changamoto kama vile kuanguka kwa iliyokuwa Urusi, vita vya wenyewe kwa wenyewe barani Afrika, mauaji ya kimbari na migogoro mingi ya kisiasa na kiuchumi katika nchi zinazoendelea kama yetu. Lakini Watanzania walipita katika wakati wote huo wakiwa wamoja na wameendeleza utamaduni huo miaka 30 baadaye. Napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza wote, na ni matumaini yangu makubwa kwamba viongozi watakaokuja miaka 50 hadi 100 baadaye wataendelea kuongoza nchi iliyo moja na wananchi wasiobaguana na kupigana hata kama wanapigana kuhusu namna ya kuendesha nchi yao. Naendelea kukusomea tahariri iliyoandikwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ni vizuri kuzungumza kuhusu namna tulivyoingia katika mfumo huu. Rais Ali Hassan Mwinyi aliunda tume ya Jaji Francis Nyalali iliyokuja na majibu kwamba ni 20% tu ya Watanzania ndio walitaka mfumo wa vyama vingi. Ni busara ya Mzee Mwinyi na viongozi wenzake wakati huo walioamua kusikiliza wachache. Kama wazee wetu wangesubiri mpaka 80% itake vyama vingi ndio tukubali, pengine leo tusingekuwa tulipo. Hili ni miongoni mwa mafunzo makubwa kwa wanasiasa wa kizazi changu na watakaokuja baadaye. Kwenye jambo la maslahi ya nchi, maarifa na busara ndio muhimu kuliko namba. Katika ukurasa wa mbele inaishia hapa, ila inanijuza kwamba ili niendelee kusoma busara hizi katika tahariri hii ya miaka 30 ya vyama vingi, niendelee ukurasa wa 6. Nami na utafuta. Katika ukurasa wa 6 tahariri inaniambia, ngoja kwanza nilikunje gazeti kwa uzuri ili niweze kulisoma kwa uzuri zaidi. Tahariri inatoka ukurasa wa kwanza, miaka 30 ya vyama vingi, changamoto na mustakabali kusonga mbele. Kutoka kuwa na chama kimoja cha siasa, Chama cha Mapinduzi CCM, sasa tuna vyama vilivyosajiliwa takriban 20. Badala ya kusikia sauti moja na wakati mwingine tukisema zidumu fikra za mwenyekiti, sasa Watanzania wanasikika kuhusu fikra za sauti tofauti. Kwa bahati nzuri, hata mwenyekiti Mao alipata kusema, acha maua mia yamee kwa pamoja. Kipekee kabisa nitumie nafasi hii kuwapongeza wote waliofanikisha safari hii. Viongozi wa CCM na serikali walioona umuhimu wa kuruhusu vyama vingi kabla vita na vurugu havijatulazimisha, na wanaharakati na wasomi waliokuwa wakisaidia kutuonesha kuwa tunatakiwa kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Hata hivyo, yatakuwa makosa makubwa kama tutaona kuwa ile imemalizika Ninaamini sasa tunapita katika mazingira yale yale magumu yaliyokuwepo wakati tunaanza mfumo wa vyama vingi. Kuna vita katika maeneo mbalimbali duniani, ikiwemo kwenye nchi zilizoendelea. Mfumo wa kidemokrasia wa kiliberali unapitia katika changamoto na nchi kubwa zinapambana kuwainua kutawala dunia. Ni changamoto ambazo viongozi wa kizazi chetu wanatakiwa kuzivuka kama walivyofanya watangulizi wangu. Ndiyo sababu kwenye uongozi wangu ninaamini katika kile kinachojulikana kama 4R, ikiwa ni ufupisho wa maneno manne ya lugha ya Kiingereza: reconciliation, maridhiano; resilience, ustahimilivu; reforms, mabadiliko; na rebuilding, kujenga upya. Maridhiano. Katika tamthilia maarufu ya karne ya 19 ya Lotherland, waandishi Gilbert na Sullivan walieleza jambo moja kuhusu taifa la Marekani wakati huo. Kila anayezaliwa ni mtoto mhafidhina au mtoto mliberali. Mimi siamini kwenye misimamo ya namna hii, kwamba mwanadamu awe mwanasiasa, kiongozi au mwananchi wa kawaida kuwa na msimamo usiobadilika kuhusu mambo yenye maslahi kwa taifa. Msimamo au hali fulani inaweza kueleweka au kubadilika wakati fulani, lakini si wakati wote. Si wakati wote ni wa kupongezana na si wakati wote ni wa kupingana. Kwenye kujenga Tanzania bora, ninatamani kujenga jamii yenye maridhiano na maelewano. Ninatamani kujenga umoja pasipo kujali tofauti zetu za kisiasa, kidini, kikabila na nyingine zote. Hili litawezekana kwa kujenga jamii inayopata haki sawa mbele ya sheria, isiyobaguana na inayotoa fursa sawa za kiuchumi kwa wote. Ninaamini maridhiano hayawezi kupatikana penye ubaguzi na pale ambapo kuna wanaokosa fursa na haki zao za kiuchumi na kiraia. Ustahimilivu. Kama alivyopata kuasa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, ujenzi wa taifa si lele mama. Tanzania hii haiwezi kusonga mbele kama sisi wananchi na viongozi wenu tutakuwa legelege kulinda yaliyo yetu. Wahenga walisema, umoja ni nguvu, na namna pekee ya kupambana na changamoto zinazoikumba dunia kwa sasa kwetu sisi kufanya hivyo kwa umoja na mshikamano. Huko tuendako tutatikiswa na kuyumbishwa, iwe kiuchumi, kimazingira, kijamii na kisiasa. Lakini ni lazima tujenge ustahimilivu. Hii ni kwa sababu hakuna nchi nyingine zaidi ya hii, na hapa ndiyo kwetu. Nilitiwa nguvu sana na namna Watanzania walivyopokea tukio la Royal Tour kwa uzalendo wa kipekee. Bado naendelea kukusomea tahariri ya miaka 30 ya vyama vingi iliyoandikwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Katika 4R niko katika mabadiliko. Kuna msemo mmoja maarufu kwamba kitu pekee cha uhakika kwa mwanadamu ni mabadiliko. Nimedhamiria kwamba kwenye kuenzi miaka yetu ya demokrasia ya vyama vingi, serikali yangu itajitahidi kufanya mabadiliko katika mifumo ya kisiasa, kiuchumi na katika sheria zetu za uchaguzi. Lengo ni kwamba Tanzania yetu iende na wakati kama ilivyokuwa wakati mwingine. Tujue mapema ni wakati gani wa kufanya jambo, hata kama si watu wanaliunga mkono au hawaliungi mkono kwa wakati husika. Mabadiliko katika sheria zetu za uchaguzi yataleta ushindani na haki ya kuwapa watu fursa ya kuwachagua watakao kuwaongoza. Kwenye uchumi, mabadiliko yatakuwa na lengo la kutoa fursa zaidi kwa watu wengi zaidi kunufaika kiuchumi badala ya wachache. Kujenga upya. Ninafahamu kwamba wananchi awali maridhiano, ustahimilivu wala mabadiliko. Mwisho wa siku, kama walivyofanya watangulizi wangu wengine kwenye karne hii, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete, John Magufuli, lengo kuu linatakiwa kuwa ni ukuaji wa uchumi wetu, uchumi utakaoongeza ajira kwa vijana wetu Na utakaofungua fursa kwa makundi yote ya kijamii yaliyo nchini. Tayari tunaendeleza miradi mikubwa ya miundombinu na mengine kwenye sekta ya madini na nishati. Juhudi zilizofanywa kupitia kampeni ya Royal Tour zina lengo la kuzimua sekta muhimu ya utalii iliyoathiriwa sana na ugonjwa wa COVID-19. Katika kilimo tunakwenda kufanya mabadiliko mengine makubwa ili sekta hiyo muhimu ianze kuwa na mchango inayostahili kwenye uchumi wetu. Ninaamini kwamba kwa jitihada zetu za R4 tutaweza kutimiza malengo ya kuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Lengo kuu halikuwa kuwa na vyama vingi vya siasa, bali lengo lilikuwa ni kujenga jamii yenye uzalendo, maridhiano, ustahimilivu na yenye uchumi unaokua kwa wote na endelevu. Hii ndiyo namna bora ya kuendeleza ndoto za wale waliopigania vyama vingi. Imeandikwa na Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na iendelee. Rais Samia ni mhariri kiongozi wa gazeti hili la Habari Leo. Niliyekusomea tahariri hii kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka huu wa mwisho ni mimi Pasco Absalom Mwakyoma, ikiwa imeeditiwa na Edwin TZA.